Na Fadhili Mtavangu, Jenafa TV. Kuna sayari ya nne kutoka kwenye jua inayofanana sana na dunia, lakini sayari hii haina maji, haina hewa ya oxygen wala viumbe. Kwa mujibu wa vyombo vilivyotumwa kutafiti katika sayari hiyo kutoka NASA, imeonyesha kwamba historia ya sayari hiyo inaonyesha miaka ya nyuma iliwahi kuwa na viumbe hai, lakini pia iliwahi kuwa na maji, mito na bahari. Leo nataka tukajue kulikuwa na viumbe gani specifically, viumbe vilivyokuwa vikipatikana, bahari zilizokuwepo, mito na namna vilivyoondoka viumbe na hiyo mito, na nini sasa kinafuata. Hiyo ni baadhi ya mabonde ambayo yalikuwa ni mito na yalikuwa yanapita maji mengi kuelekea katika bahari hizo. Ilipoteaje? Ni kwamba joto lilivyoongezeka, maji yali evaporate kwenda hewani na kutengeneza oxygen na hydrogen pia na deuterium. Kwa mfumo huu hapo unaweza kuona maji yalikuwa yakienda hewani yakievaporate kutokana na joto, na sehemu pekee zilizobaki na maji ni sehemu za pola, sehemu zenye baridi kali ambako kuna barafu. Kama ambavyo unaweza kuona hapo, hizi ni sehemu ambazo zina baridi kali sana na ndizo zimebaki na barafu katika ncha pembeni. Asilimia 13 tu ya sayari hiyo ndiyo imefunikwa na hizo barafu, na asilimia 87 haina maji wala unyevu, yani ni sehemu ambazo zilikuwa ni bahari zikapotea kabisa. Yani ina maana kwamba hapo mwanzo sayari hiyo ilikuwa na mito, maziwa, mabwawa na bahari. Kisha bahari hizo taratibu zilianza kupotea kutokana na kuongezeka kwa joto katika sayari hiyo. Sayari ilipozidi kuongezeka joto, wakati huo bahari zilizokuwa ndefu mpaka zina futi 5,000 kwa kina zilianza kukauka. Hapa unaweza kuona sehemu ya nchi kavu na sehemu ilivyokuwa zamani. Mkono wako wa kushoto ni wakati huu sasa, na mkono wako wa kulia ilivyokuwa zamani. Inaelezwa kwamba bahari hizo kutokana na joto kuongezeka, kitu kinachoitwa global warming katika sayari ya Mars ilisababisha taratibu bahari hizo zikaanza kuevaporate au maji kuanza kupanda juu, na kwa hivyo bahari zikawa zinakauka kama ambavyo unaweza kuona katika tufe hii ikikauka. Ndivyo bahari zilivyokuwa zikikauka zikievaporate kwenda hewani, na kwa hivyo bahari zikapotea. Hata hivyo NASA wameunda chombo kingine ambacho walikuja wakakituma tena, kikaenda katika sayari hiyo kwenda kuchunguza, na ikaonekana kwamba bado kuna uthibitisho, kuna sehemu, kuna kreta ambazo zinaonekana zilikuwa na maji kama hiyo hapo. Kreta hiyo inaonyesha kabisa ilivyo maji yalikuwa yapo hapo, na inaonekana ndio zile sehemu za mwisho kabisa maji kuishia ishia. Kwa hiyo imekaa mkao kama maji yamekauka juzi juzi hivi, ila kiuhalisia inaonyesha kwamba sayari hii ilikuwa na maji mengi kabisa ambayo yalikuwepo na kulikuwa na mito na kila kitu, na kwamba zaidi ya asilimia 20 ya sayari ilikuwa na maji na ilikuwa na viumbe hai. Sasa tunaendelea ili tukaone viumbe hai walikuwa viumbe gani na pia ilikuwaje kuwaje. NASA walituma chombo kingine kinachoitwa Opportunity Mars Rover kilichofika kikaenda kutafiti katika udongo wa sayari ya Mars kama ambavyo unaweza kuona. Chombo hicho kilipoingia katika sayari hiyo kilichukua picha ya mazingira ya sayari ya Mars kama ambavyo unaweza kuona, tizama mwenyewe. Lakini pia hakikuishia hapo, kilichukua material au madini na elements zilizopo katika miamba, lakini pia katika ardhi kama ambavyo unaweza kuona kifanya hapo, na kisha kikafanya tafiti mbalimbali na wakagundua miamba mingi na elements nyingi ni organic, yani kwa maana zinatokana na muozo wa viumbe hai kama wanyama, mimea, miti na kadhalika. Hiyo inathibitisha moja kwa moja, ikawathibitishia NASA kwamba sayari hiyo ilikuwa na viumbe hai, na hapo wakagundua kwamba viumbe karibu wote waliokuwa wakipatikana katika dunia kama miti, ndege, wanyama na kila kitu vinaonekana pia vilipatikana. Tafiti nyingine ilihusisha kuchimba ardhi na kuangalia kwenye ardhi kuna kitu gani. Napo waligundua pia ardhi inaonyesha kwamba iliwahi kuwa na viumbe wa kwenye ardhi kama wadudu, minyoo na kadhalika. Wakati huo angani kulikuwa na wanyama na kila kitu. Bado ilionyesha kwamba kulikuwa na mapori makubwa yenye wanyama wakubwa kama wanaopatikana sasa. Na pia ikaonyesha kuna sehemu kulikuwa na mabwawa na maziwa kama hayo hapo, kwamba yalikuwa na maji miaka hiyo. Ndege na kila kitu cha duniani kilionekana pia kiliwahi kupatikana. Hiyo ikawachanganya kabisa NASA na kufikiria kwamba kumbe inaonyesha kwamba sayari hii iliwahi kuwa na maisha na inawezekana. Wakatuma chombo kingine tena. Hiki ni chombo kingine kilichotumwa ambacho kilikuwa kikiitwa Opportunity Mars Rover 2.
Unaweza kukiona chombo hicho, nitakuonyesha kwa kifupi. Kilitembea kwa muda wa miezi 8.5 kisha kikaifikia tena sayari ya Mars kama ambavyo unaweza kuona hapo, kikiingia katika anga la sayari ya Mars. Kisha kilipofika na kutua, kilianza kufanya tafiti zake katika sayari hiyo. Katika tafiti ambazo chombo hiki kilichoitwa Opportunity Mars Rover 2 kilifanya, ilihusisha kuona aina gani ya viumbe walipatikana, lakini namna walivyotoweka na kuangalia kitu gani kingine cha ziada kilikuwepo na kuona mazingira ya eneo hilo. Marekani na NASA walifurahi sana kuona chombo hicho kimetua katika sayari hiyo, na actually kilifanya tafiti ikiwepo mazingira ya NASA. Chombo hichi kilikuwa equipped na vifaa standard zaidi ambavyo vilikuwa vinaweza kufanya utafiti wa maana kuliko vile vya nyuma. Chombo hichi kilikuwa kina kitu kinaitwa Environmental Monitoring System, ambapo kiliweza kueleza habari ya mgandamizo wa hewa, habari ya spidi ya upepo, habari ya hewa zilizopo, lakini pia habari ya umande na jotoridi katika sayari hiyo, ambavyo vilionyesha vinafanana na dunia, lakini baada ya muda kilistaki kwenye eneo lenye vumbi jingi kutokana na kimbunga, kikashindwa kufanikiwa. Hata hivyo, NASA wameunda roboti hili hapa, ambapo mpango wa NASA ni kuhakikisha roboti hili linaingia katika sayari ya Mars na kufanya tafiti katika sayari hiyo. Mpango mzima ni kujua itakuwaje, na bado kuna rover standard kabisa ambayo imekamilika na yenyewe itapelekwa Mars ili kukafanikisha mpango wa NASA wa kuhakikisha maisha yanafanyika katika sayari ya Mars, na kwamba mwisho wa siku mwanadamu anaingia katika sayari ya Mars na kuicolonize au kuishi katika sayari hiyo moja kwa moja. Wameshafanya tafiti za bustani zinazoweza zikafanyika sehemu ambayo haina hewa ya oxygen kama hiyo hapo, bustani inakuwa kwa ndani na hewa itaingizwa huko huko na mambo yatakuwa murwa. Lakini tatizo kubwa zaidi ni kwamba waligundua kuna viumbe wa ajabu wanaoitwa aliens katika sayari hiyo. Viumbe hao wanaonyesha kuwa na teknolojia kubwa zaidi kuliko ya mwanadamu. Waligundulika na baadhi ya vyombo vilivyoenda na baadhi ya wanadamu walioenda mwezini na vyombo vilivyoenda Mars. Mwezini walikuta unyayo wanadamu wa kwanza kabisa walioingia, Neil Armstrong. Unyayo huu unaonyesha kabisa wa kiumbe mwingine. Lakini pia rover iliwahi kunasa kiumbe huyu ambaye unaweza kumuona, ambaye anaonyesha ni kiumbe wa ajabu. Lakini pia kituo cha anga cha kimataifa kiliwahi nasa chombo hichi kikiwa kwa mbali karibu na kituo cha anga cha kimataifa. Hii ilithibitisha viumbe hao wanafahamu uwepo wa mwanadamu, pia wanafahamu kabisa nini kinaendelea. Na rover, chombo kingine kiligundua kwamba viumbe hao wanatuma vyombo vyao kuja kutafiti dunia kama ambavyo wanasayansi wa duniani kama NASA na Roscosmos wakituma vyombo kwenda kutafuta huko. Sasa issue iko hivi, je, NASA watafanikiwa mpango wao wa kucolonize au kupeleka maisha katika sayari ya Mars na wakaja kufanikisha kuwepo tena kuwe na maji na mzunguko na baadaye kukazaliwa hata miji na majiji katika sayari ya Mars? Wewe unafikiriaje? Tuambie hapa katika sehemu ya comment baada ya kufahamu mambo haya mengi kuhusu sayari hiyo, na utuambie lolote ambalo unafeel kuhusu utafiti kwa NASA, na pia usisahau kulike na kucomment hapa kisha usubscribe.